Habari za wakati huu, shabiki wa Manchester United, karibu tena kwenye chaneli yetu, nikupe updates kuhusu klabu ya Manchester United, na leo tutaongelea kikosi ambacho huenda bwana Rúben Amorim ataenda nacho katika mechi yake ya kwanza dhidi ya Ipswich Town ambayo inachezwa tarehe 24 Novemba, itakuwa siku ya Jumapili. Basi karibu pamoja, lakini katika jambo hili ningependa pia nawe uniandikia maoni yako hapo chini. Ni kikosi gani ambacho nafikiriwa kinafaa ikiwa kila mtu yuko fit, assuming kwamba kila mtu amepona, kila mtu yuko fit, basi ningependa hapo kwenye comments uniandikie maoni yako, ni kikosi gani ambacho nafikiri kwamba Rúben Amorim ataenda nacho katika mechi ya kwanza. Mimi nimejaribu kupitia pitia utafiti mbalimbali kuona aina ya mchezo ambayo anacheza, nikajaribu kulinganisha na wachezaji wa Manchester United ambao tupo nao, lakini pia nikaangalia vyanzo vingine vya habari mbalimbali na nimekuja na kikosi fulani ambacho nafikiri huenda ndio kikosi chake cha kwanza ambacho atakuwa nacho. Of course ni potential lineup, sio lazima iwe hivyo. Haya ni maoni yangu, haya yanahusiana na mtu yeyote, lakini kila mtu yuko excited kujaribu kujua ni aina ya mchezo gani ambayo anapenda kucheza na atakuja na kikosi cha aina gani. Kwa hiyo tumekuja na mfumo, nimekuja na mfumo ule ule ambao wanapenda kuutumia, ule wa mabeki watatu, viungo wanne na washambuliaji watatu. Lakini katika ukiangalia aina ya wachezaji ambao United tunao, inawezekana washambuliaji watatu wa mbele kidogo akawa twisted kidogo katika mfumo wa triangle, ambapo wawili wanaweza kama nyuma alafu mmoja akawa amesogea mbele yao kidogo, anakuwa na namba 8 wawili, alafu kunakuwa na namba 9, namba 10 ni kama inakuwa imekufa hivi. Kwa hiyo nikasema ngoja nitengeneze kikosi fulani ambacho nahisi huenda ndio kikosi ambacho ataanza nacho, nikiassume kwamba watu wote watakuwa fit siku hiyo. Labda mtu ambaye sina uhakika naye labda atakuwa fit, labda ni Luke Shaw, lakini wengine naamini kwamba wanaweza wakawa fit. Kwa hiyo golini katika mechi dhidi ya Ipswich nafikiri ataanza na Andre Onana. Hii sio nafikiri, hii ataanza na Onana, inajulikana. Sidhani kama atapata nafasi kipa huyu mwingine Bayindir kwenye, of course ni kocha mpya, kila mkocha ana mambo yake, lakini of course kipa na moja ni Onana, lazima ataanza Andre Onana. Kwenye mabeki watatu wa nyuma naamini De Ligt na Martinez given wataanza. Sidhani kama anaweza kumwanzisha Evans au Lindelof au Harry Maguire. Naamini De Ligt na Martinez wataanza, lakini beki mwingine watatu hapa ndio pana mshike mshike kidogo. Mimi nafikiri Leny Yoro ameshaanza mazoezi. Kwa naamini katika beki zile tatu za nyuma atakuwepo upande wa kulia atakuwepo Leny Yoro, upande wa kushoto atakuwepo Martinez, Lisandro Martinez, na katikati atakuwepo Matthijs de Ligt. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu Leny Yoro ni beki wa kati ambaye anatumia mguu wa kulia. Kwa hiyo kwa aina ya makocha wa aina hii ambao wanatumia mfumo wa aina hii wanapenda angalau mabeki wa kulia na kushoto katika, yani mabeki center back wa kulia au right center back atumie mguu wa kulia na left center back, yani Martinez wa upande wa kushoto atumie mguu wa kushoto, alafu beki wa katikati awe beki ambaye kidogo ana pace kidogo, kitu ambacho nikilinganisha naona kama De Ligt ana pace kuliko watu wawili, lakini pia yeye anatumia mguu wa kulia, Martinez anatumia mguu wa kushoto. Kwa hiyo unaona inafaa wacheze hivyo, Martinez kushoto, katikati De Ligt, upande wa kulia acheze Leny Yoro. Hizo ni beki. Na katika wing backs upande wa kulia na tamani acheze Mazraoui, sorry, upande wa kushoto acheze Mazraoui na upande wa kulia acheze Diogo Dalot. Na hii itakuwa Mazraoui na Dalot. Mtu mmoja anawashika naye Mazraoui na washika ataanza kwenye wing back moja. Lakini Dalot sina washika sana. Kwa hiyo anaweza kaanza hata Garnacho akamweka kwenye wing back, lakini anaweza kufanya kazi ya kwenda kurudi kushambulia na kukaba vizuri kama ambavyo anafanya Dalot. Sina uhakika sana, lakini inawezekana. Lakini kwa kikosi ambacho nimeweka Mazraoui upande wa kushoto na Dalot upande wa kulia. Alafu kwenye midfield wengine wanaofuatia pale katikati nimeweka Ugarte na Casemiro. Natamani kwamba Mainoo awe fit ili aweze kuanza Mainoo na Ugarte, lakini inavyoonekana kwa sababu ni potential lineup anaweza kawa Ugarte na Casemiro. Alafu mbele yao pale kwenye wale washambuliaji tu wa mbele pale chini hapa upande wa kulia anakaa Amad, upande wa kushoto anakaa Bruno Fernandes, lakini sio kushoto, sio kwenye wings, ni katikati hapa, yani namba 10 wawili anakuwa ni Amad na Bruno, alafu mbele yao juu striker anakuwa Rasmus Højlund. Hicho ndio kikosi ambacho nafikiri Rúben Amorim ataweza kwenda nacho katika mechi dhidi ya Ipswich. Onana, Yoro, De Ligt, Martinez, Mazraoui, Dalot, Casemiro, Ugarte, Amad, Fernandes na Rasmus Højlund. Hao wengine wanaweza kaanzia sababu akina Garnacho, Rashford na wengine.
wanaweza wakawa sub. Basi haya ni maoni yangu. Hicho ndio kikosi ambacho nafikiri ataenda nacho katika mechi yake ya kwanza dhidi ya Ipswich Town katika mechi ya Premier League. Hapo kwenye comment niandikie maoni yako. Kikosi gani ambacho nafikiri wewe kitafaa kwenda nacho ikiwa kila mtu yuko fit? Unafikiri Rúben Amorim ataenda na aina gani ya kikosi? Karibu andika kwenye maoni, kwenye comment hapo niandikie maoni yako ya kikosi hicho, lakini pia kule Instagram, X na TikTok tunapatikana huko kwenye la United_TZA. Unaweza pia kutuandikia maoni yako huko. Tafurahi sana kupokea maoni yako. Basi naomba nikuache kwa sasa hadi hapo utakapokutana wakati mwingine.